Mimi naitwa Amoni Angelile Mwakyoma, ni mzazi wa David Amoni Mwakyoma. Mimi kwa masikitiko makubwa, kama nchi yangu ni huru yenye uwezo wa kutuma hata mawakilishi wa rais wetu Mheshimiwa Suluhu Hassan. Ninaomba kufika kwa viongozi wote husika, mtoto wangu aweze kufika mahali pake ambapo amezaliwa. Hakuzaliwa kule Zambia. Ninaomba rais wetu aweze kuingilia kuzungumza kati ya serikali ile ya kule Zambia na huku, kwa sababu sioni mantiki yoyote inayokataza kwamba yeye acheleweshe kufika nchini Tanzania. Tunahitaji sana sana, tuko kwa masikitiko makubwa. Kama ni raia wa Tanzania, tunaomba arudi hapa Mbeya, Tanzania.
Naitwa Anania Amoni Mwakyoma. Mimi ni kaka wa marehemu David Mwakyoma ambaye ameuawa huko Mumba, Zambia. Daudi alikuwa ni mfanyabiashara, ni miaka mingi imepita, sitakumbuka miaka, lakini ni mfanyabiashara mkubwa. Chanzo cha kifo cha mdogo wangu David Mwakyoma ni wivu wa kibiashara. Ni wivu wa kibiashara. Kama saizi Daudi amekufa, kwenye mitandao wanaeleza kwamba Daudi na rafiki zake ndio wamefanya mambo fulani kule ambayo si hatuelewi, lakini si kweli. Mbona vurugu bado inaendelea mpaka sasa? Vurugu bado ipo Zambia mpaka sasa. Sisi mpaka muda huu tunawasiliana na watu wa kule, wanasema hakupitiki kule. Hakupitiki mpaka saizi tuko hapa, hatuelewi sisi ndugu yetu ataletwa lini. David Mwakyoma alijiunga na chama cha Komesa pale. Wamejiorganize pale. Kwa hiyo mtu akipata tatizo kule, kufa au kufiwa, huwa wanaleta maiti kutoka wapi? Kutoka Zambia kuja Tanzania kwa gharama ya chama chao.
Kwa majina anaitwa Semeni Asmani, ni mjomba wake marehemu, ni mtoto wa dada yake. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana hizi taarifa za msiba. Ni taarifa ambazo zimetuhuzunisha sisi kama familia. Ombi langu ni hili, tunaomba kwa balozi wa alioko Zambia anayewakilisha Tanzania na balozi alioko Tanzania anayewakilisha Zambia waweze kutupatia mwili. Yaani tunahitaji tuje tumpumzishe anko wetu nyumbani kwetu ambako amezaliwa, amekulia hapa, amesomea hapa na watu wengi hapa kuliko kule alipo. Taarifa za msiba tumezipata kwa masikitiko makubwa sana. Sisi kama familia tumeumia sana. Tumeumia sana. Tunaomba Rais wetu Samia aingilie kati hili swala. Tunamhitaji tuje tumpumzishe ndugu yetu, tuje tumpumzishe Tanzania. Haijalishi atakuja katika hali gani, ila tunahitaji tuje tumpumzishe.
Kwa majina naitwa Steven David Amoni Mwakyoma. Nasoma katika shule ya msingi Manga. Nasoma darasa la 5. Watuletee mwili wa baba yetu hapa nchini Tanzania.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu.
Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.